Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatoka huko mtandaoni. Tupo na Kalima Story, Harmonize, Hamisa Mobetto na Korede Bello. Leo bana Harmonize bana ameonekana akimwombea korabo kwa msanii Korede Bello. Hamisa afanye korabo na msanii Korede Bello nchini Nigeria, kwa sababu tunakumbuka Harmonize alishawahi kufanya kazi na huyu msanii kutoka Nigeria. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram naona hii hapa inasambaa sana, ni DM ambayo jana Harmonize kipindi ana perform ile live concert. Kuna wimbo mmoja ambao aliweza kuperform inaitwa Sorry. Bonge la ngoma, ngoma nzuri sana, ilikuwa iko yani sema kwamba iliwavutia watu wengi sana, na wimbo ule inaonekana ni special au ni maalum kwenda kwa Sara akiomba msamaha kwa yote ambayo yaliyotokea, kwa sababu ni watu ambao wamekaa kwenye mahusiano almost miaka 4, lakini wakaja kuachana. Kwa hiyo Harmonize imebidi atunge wimbo kwa ajili yake, anamwimbia vitu kama vile, kwa sababu unajua mtu alikuwa ni mke wake official, alikuwa sio mpenzi, alikuwa ni mke wake, alifunga mpaka ndoa. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Kalima Story ameweza kuchukua ile screenshot ile ya chats za DMs za ambao alikuwa anapongeza Harmonize na Korede Bello. Yeye sema aliposti na kusema kwamba this sound beautiful bro, afa kama moja love. Harmonize akaja akasema kwamba thank you G, since day one, na kusema kwamba make sure you make a song with Hamisa. Akasema she's too good here, number one chick, akasema in the game no cap, akiwa na maana kwamba fanya juu chini, hakikisha unafanya ngoma na Hamisa Mobetto kwa sababu yuko vizuri hapa nchini kwetu, namvulia kofia. Kwa hiyo maana yake anamwombea kolabo afanye na Korede Bello, Hamisa Mobetto afanye kazi na Korede Bello. Sasa baada ya kusema hivyo, Kalima Story yeye amekuja na mzuka kwanza, kavurugwa kabisa. Baada ya Harmonize ndio alikuwa anamwombea afanye kolabo kwa Korede Bello, lakini yeye anakuja kusema kwamba amkeni, Korede Bello anamwombea Hamisa Mobetto kolabo kwa Harmonize. Sasa itakuwaje wakifanya ngoma na ex wake? Si itamuuma sana, ex wake ataumia mno, watamuua kwa pressure mwaka huu. Baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana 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 sana. Unasema kwamba eti ex wake, unasema kwamba umeelewa kweli wewe au maana hapo Harmonize ndo anamwombea Mobetto kolabo na Debero. Wanasema kwamba Hamo ndo kamwombea kolabo Hamisa Mobetto, acha kukimbilia story ambayo hata hujui. Wanasema kwamba yani Kalima Story mwembamba mpaka akili hata haelewi kitu chochote. Umekurupuka tu wakati Harmonize ndo anamwombea kolabo Korede Bello, yani Harmonize anamwombea Hamisa Mobetto kolabo kwa Korede Bello. Anasema kwamba mbona umegeuza maana wewe? Anasema kwamba we naye mbea hadi unakosea. Diamond arudiagi matapishi bana, usituchoshe sisi, ushapita kitambo na wala hatuwezi kurudi. Unasema kwamba dada hapo Kiingereza kimekuchanganya au hangover jamani, mbona hatukuelewi au mambo ya Idi. Unasema kwamba number one chick kwenye game gani? Anaumwa jamani huyo Harmonize kashahama kwa Nandy, itakuwa alinyimwa mchezo, ndio maana sio anamsifia Hamisa Mobetto kwa sababu hata msanii wake Angela hamzidi, kulingana na watu wanavyodai kwamba Harmonize anamwambia Korede Bello kwamba Hamisa ni number one chick in Tanzania na anamvulia kofia, wakati hata Angela ni mkubwa, anaimba sana kuliko Hamisa Mobetto na kina Nandy, kina Maua Sama, kina Rosa, wapo wengi sana kibongobongo. Unasema kwamba Kiingereza kimekusumbua Kalima Story kweli kweli, unasema vitu kinyume shenzi kabisa, hata hujawahi kuelewa hata siku moja. Unasema kwamba wakufa kwa pressure kaka, labda wakufa kwa pressure sio Diamond, labda Fred Mjabei, lakini Diamond mtasahau, mtasubiri sana. Unasema kwamba haha, huyu dada hata hajuagi tena anaposti nini siku hizi. Sasa hapo aroomba collab ni nani? Ni Hamo au Korede Bello? Anasema kwamba ni cheki mie. Anasema kwamba hivi umeelewa hapo we kichwa maji? Anasema kwamba yani wewe ndo uelewi kabisa hata kidogo. Anasema kweli Kiingereza hakijaja na meli. Anasema kwamba mbona umegeuza maana wewe, acha upuzi. Harmonize ndo anamwombea collab kwa msanii huyo wa Nigeria na sio Harmonize anaomba collab na msanii huyo. We naye ni mpuzi kweli, naona kurupuka tu, maskini wa Mungu, hata hujui chochote. Unasema kwamba kali hivi ndo hujui hata broken English kweli. Hamo ndo anamwombea Hamisa Mobetto kwa Korede Bello na sio kwa Harmonize kufanya collab na Hamisa. Unasema kwamba sasa Kiingereza ndo shida Kalima Story, au hujaelewa kitu chochote. Unasema kwamba sio, rekebisha hapo jamani Kalima Story, hadi aibu. Unasema kwamba okay, unasema kwamba Jamani, Hamo ndo kamwombea korabo sio Korede Bello. Anasema kwamba can't wait to see this. Anasema korabo ya kitambo tayari wanayo mbona. Anasema kwamba kwani kwa Alikiba ilikuwaje? Anasema kwamba kali hata hauelewi hapo maana unakurupuka tu. Anasema kwamba Babek, umbea umekuzidi hadi unakurupuka, au tatizo lugha iliyotumiwa hapo umeshindwa kuelewa. Anasema akili huna na kusoma tu ujui. Anasema kwamba kila mtu anataka kusikiliza hivyo ngoma itabamba kweli. Anasema shule tatizo Kalima Story. Anasema kwamba mwandishi, kila siku nakwambia rudi shule ukasome, usikii. Hii ni fani sio ya hii fani sio ya kwako Kalima Story. Acha tu uendelee kusoma kwanza, utarudi baadaye kuendelea na umbea wako. Wanasema kwamba soma vizuri dada, hujaelewa. Harmonize ndio kaomba collab. Anasema Hamo anajikosha ili ngoma itakapokuja kutoka ionekane yeye ndio chanzo. Makonde wa mimi nataka kutrend. Anasema kwamba Kalima Story ndo anamwambia collab. Kalima Story Hamo ndo anamwambia collab Misa kwa Korede Bello. Jamani, au si ndo au mimi ndo sijaelewa. Huyu anamwambia kwamba yani wewe siku kiacha kumwongelea Simba utanenepa, mpuzi mkubwa. Anasema kwamba ila huyu naye akili kisoda, walimu wake walikuwa wana kazi sana kumwelewesha Kalima Story. Du, limezoea tu kutudanganya. Check sasa limeumbuka na Kiingereza chake cha shule ya msingi. Wenzao walisoma primary, wenzako walisoma primary, mbona wasio shagaachwa sifanyeje? Tunasema kwamba ndo shida kutokujua kusoma Kalima Story, kutoweza kuelewa kwa haraka. Hebu soma hiyo caption vizuri then utuambie nani anayeomba collab kwa mwenzie. Lakini kikubwa Kalima Story anasema kwamba hata kama ametajwa mtu mwingine, yeye anafurahia sana kumuona Kalima nani Hamisa Mobetto anafanikiwa, anaanza kufanya collab na wasanii wakubwa. Kwa hiyo yeye anachoamini Diamond ataumia. No matter what, hata mseme nini, lakini Diamond wenu ataumia tu, atanyoka endapo Hamisa akianza kutoa makolabo na watu wakubwa, hata kama akitoa na Harmonize, atoe na Korede Bello. Yeye anavyodai, anavyoona Hamisa atakuwa anamuumiza Diamond Platnumz endapo ataanza kufanya kazi na wasanii hao. Huo ndo maono yake na fikra zake mwanadada Kalima Story. Wewe una maoni gani? Weka comment yako basi tutapita nao. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama wewe ni mpenzi, usisahau kulike na comment kwenye kila post ambayo tunakupostia, kuhakikisha kabisa unaendelea kuwa mwanafamilia wetu pendwa. Tukutane baadaye kwa more info.